Ni mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Muungano wa wamiliki wa vyombo vya habari magharibi mwa Kenya, Western Media Owners Consortium, wamelalamikia kutengwa kwenye zabuni zinazotolewa na serikali ya kitaifa, kando na kucheleweshwa kwa malimbikizi ya pesa zao kutoka kwa serikali za magatuzi, huku wakiwanyoshea kidole cha lawama viongozi wa kisiasa kutoka eneo pana la magharibi kwa kutowatetea kama maeneo mengine. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatufungulia taarifa zetu za mchana wa leo na taarifa hiyo kwa kina.
Zoezi linaloendelea la kuandikisha wapiga kura wapya ni zoezi ambalo limeanza takribani siku 8 zimepita, lakini mtazamo wetu ni kwamba ni zoezi ambalo limeshaanguka tayari kabla ya kuanza kwa sababu ya kutohusika kikamilifu kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Manake tunavyoongea hivi, hao wenzangu wa vyombo vya habari mbalimbali hawajapata tangazo lolote kutoka kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini kwamba elezea wananchi hivi, elezea wananchi hivi kwamba kuna zoezi limeanza la kuandikisha wapigaji kura. Na ndiposa unaona kwamba Kenya mzima hadi jana tukiongea hivi ni kwamba chini ya Wakenya 8,000 ndio wameweza kujisajili kama wapiga kura wapya. Kwa hivyo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini mnajukumika kwamba muweze kutueleza wapi labda fedha, sababu tunaona kwamba fedha zikitoka, unaona control of budget anaonyesha IEBC kuna pesa hizi zimetoka zinasimamia matangazo ya habari, mambo ya media and publicity inakuwa captured katika mipangilio yote ya IEBC. Tungependa kuuliza Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini, pesa za civic education kupitia kwa media houses ziko wapi? Manake sisi hatujaona, na si ati sababu hatujaweza kufanya application. Kuna portal ambayo ilitolewa, hawa viongozi wote waliweza kuingia pale wakaweka maombi ya kuweza kutangazia wananchi masuala haya. Na
Sisi kama regional stations, we have bills we are paying, tuko na licenses tunakata, tuko na salaries tumeandika wafanyikazi, lakini we are disadvantaged when it comes to distribution of business za serikali. For example, hata hii mambo ya SHA, sisi hatujapewa to create awareness, SHA una register namna gani, kuna lipa mdogo mdogo. So our audience are lacking information from the government side because we are not given that business ya kufanya namna gani ya create awareness. Angalia hata mambo ya Boma Yetu. Watu watarudiuliza, ukitaka kupata Boma Yetu unafanya namna gani? Mimi siwezi jua kwa sababu sijapewa ile idhini na serikali, sijapewa ile information na serikali ya kueleza audience yetu, na sisi we command a very high audience in this region.
Tuko na biashara ndogo ndogo, lakini hii biashara ya kitaifa, kwa nini kila wasaa, kila wakati tunaona tu kwa vituo chache na sisi tunabaguliwa? Tunahisi kuwa kuna ubaguzi wa kibiashara, kuna ubaguzi wa kitaifa. Kwa sasa tuko na kitu ambayo kinaendelea kuhusu Nyota Empowerment Initiatives. Tunaona ma PS wametumwa Kenya mzima, kaunti 47 zote kwa siku ya leo, kuanzia juzi, kuanzia jana nafikiri, wametuma ma PS Kenya mzima, wanaongelea kuhusu mradi mzuri sana wa kiserikali wa Nyota, na hiyo inafikia watu wachache. Sisi tuko na masikio na macho milioni 16. Ni rahisi kukuja kwetu kutupea biashara, tuwapatie information, tuwaambie hii tunaweza kufanya kwa approach hii na hii na hii, na ujumbe inafikia watu wengi, na tunaifanya kwa kila siku kwa muda fulani. Hii ndoto ya rais ya kuempower watu kupitia Nyota Initiative itatimia. Mi naona ni kama kuna watu wanaangusha Mheshimiwa Rais.
Tumeona sana kuna mikutano za empowerment zimefanyika huku maeneo magharibi sana, viongozi wamekuja kuempower youth na kuempower wamama, lakini hatujaona au viongozi wakiempower media houses, hata kutuempower kuenda kucover hizo events zenyewe zimekuja kuempower watu huku Western.
Kwa mfano, kuna kitu inafanyika Busia saizi. Kuna Senate as we speak wako Busia County, the whole Senate ya Kenya, lakini the media houses that is taking the hiyo kongamano yote live, hakuna media house kutoka Western ambayo inakaa imepewa even the opportunity to cover the Busia Senate sitting. Na yet kuko na viongozi wetu, kuna Senator Sifuna ni senator wa Nairobi lakini anatoka hapa Bungoma. Kuna Khalwale, kuna Senator Omtatah kutoka Busia, kuna senator kutoka hapa Wakoli. Mumefanya nini ili kusupport na kuempower regional stations kuweza kuwa na uwezo wa kufanya nini, kuendeleza kuongelesha wananchi na kusambaza ujumbe wa kazi ambazo mnafanya?
We've seen many people running around calling themselves the sixth, the seventh, the ninth, the 10th presidents of Kenya. I would wish to pose a question. How do they plan to achieve that? But these leaders, when they have money to spend, they run to Nairobi to spend their money there. When they have a problem, they come back, text us secretly and tell us, "Can you talk about this issue? Wameanza kunipiga vita." So that we stand with them. So we can only stand with them when they have a problem, but when they are satisfied, they run to eat with other people elsewhere. That will not work for us. We have seen the president, when he goes elsewhere in other regions, he's taken to small media houses of those regions. And as we know him, he doesn't live just like that. He empowers those media houses. How many times have you leaders of Western brought the president in any of our local media houses in Western Kenya?
None.
When he comes, you hide with him in his state lodge. You tell him your fitina, you are given your mungao, and you run home with a few people. When you call our journalists, you give them 1,000 shillings in terms of VAT, the way they call it. How are you empowering these media houses? That's a challenge to you.
Na maafisa wa usalama katika kaunti ya Kakamega wanawasaka washukiwa wawili wa mauaji, huku mmoja wa washukiwa hao akiwa ni Kasim Asman anayedaiwa kumpiga mkewe hadi kufa kutokana na mzozo wa shilingi 5,400 kabla ya kusafirisha mwili wake kwa pikipiki hadi kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku wa pili anadaiwa kumuua mwanamke mmoja katika chumba cha wageni.
Kuja mwendo wa saa 9 akaniamusha kwa nyumba yangu, nikamuuliza nini, akaniambia kuna wasichana wawili majirani wameua bibi yangu akiwa dada yangu Maureen. Nikamuuliza wamemuuaje? Ati wameanza tu kupigana pigana alafu wamemuua.
Na baada ya kumpiga alimuumiza, na baadaye huyu mume ambaye ni Athmani yeye mwenyewe aliweza kubeba yule bibi wake akisema kwamba anampeleka hospitali, na kweli alifikisha Kakamega Referral Hospital, lakini kwa bahati mbaya alipofikisha Maureen Kasim alikuwa pronounced death.
Na vile jirani mwenye tulipata alisema alimchapa kwanza mara ya kwanza saa 1 hapo mpaka saa 2 akatoka akaenda akakuja na mkwacho. Kwa hivyo hiyo mkwacho ndo tuchapata, angalau tumepata hapo pipe ingine.
Tungependa kuwa wenye manyumba waweze kuweka pale kwa nini, waweze kuweka pale kwa reception, kuwe na mtu mwenye anakuwa na andika ID number, vitu gani, ndio kama kitu kama hii imefanyika hapa, tungeweza kutrace yule mtu kwa haraka, tujue ni mtu gani alifanya haya.
Na tukisonga mbele ni kwamba huku zoezi la kuwasajili wapiga kura likiingia juma la pili, wanafunzi wa chuo kikuu cha Alupe eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia wamepata fursa ya kushiriki katika zoezi hilo, huku wengi wakielezea nia yao ya kuwa wapiga kura ili kuamua uongozi wa taifa itakapotimu mwaka 2027. Hata hivyo, baadhi yao wanalalamikia kukwama kwa mitambo inayotumika kuendeleza shughuli hiyo na kutoa wito kwa tume ya kusajili wapiga kura ya IEBC kutatua utata huo kwa haraka.
2027 ikifika tuta Piga kura na tukue part of government, ili hata kama tunarudi street tunasema sisi pia tulipiga kura.
IEBC nafaa iangalie network yao, kama network hizi kuwa inafanya kuverify kama ni mpiga kura, hiyo pia ni challenge. Jaribu kuangalia na make sure kwamba kuna pale ni strong network.
Kuja kusajili kwa sababu ili tuweze kupata viongozi wanaofaa.
Amua kukuja kwa chuo hiki cha Alupe kwa sababu utapata kwamba ofisi yetu ya Teso South iko kule Amukura ambayo ni mbali, na pia wanafunzi wakiwa huku pande ya Alupe pia kupata nafasi kufika kule Amukura inakuwa ni vigumu kwao. Hatusajili tu wale ambao wanapigia kura hapa Teso South kwa sababu vyombo vyetu viko open, unaweza jisajili na ukapiga kura mahali popote ambapo ungependa kupigia.
Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti ya Busia ni kwamba huku vikao vya seneti mashinani vikiendelea katika kaunti hiyo, kamati ya biashara na viwanda katika bunge hilo imeelezea kutoridhishwa na uwajibikaji pamoja na matumizi ya fedha za ushuru unaokusanywa katika kituo cha mpakani mwa Kenya na Uganda, mbali na changamoto za miundombinu katika eneo hilo. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti Issa Boy Juma ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Kwale imeeleza kusikitishwa kwake na utovu wa uwajibikaji licha ya kutoza wananchi ushuru wa hali ya juu.
I think as a country, if we have to improve trade in Africa, we must ensure there is efficiency of move of trade and services and goods. Also, we have realized that also the issue of disease surveillance control in this place. You are aware we had a challenge of Mpox and other diseases. We hope the surveillance of disease control in this region will be improved.
Kuna kitengo fulani ambacho kiko hapa inashughulikia hiyo manini swala kama hilo, ile utengo cha kuangalia kwamba mtu akiingia Kenya lazima apimwe, mtu akiingia lazima ajulikane anaingia namna gani,
We are aware the county government, yesterday they lied, and I want to call them out. As leaders, we must be people of integrity. You remember when the governor appeared, he told us they are not charging cess or parking fees. I have seen, and I have a copy, that trucks are paying, that carry maize are paying 1,500 shillings to the county.
ambayo imebakia hapa sehemu fulani ambayo kama 40 acres, ni eka ngapi? 40 acres. Tutahakikisha kwamba hiyo ardhi imepewana iweze kujengwa yadi model ambayo magari yatakuwa yakipaki hapa vizuri.
Kwa hivyo kupitia kwa ule mfumo wa Afrika Mashariki ya mambo ya kodi, lazima sisi kama taifa tuzingatie hiyo. Hatuwezi tukaenda juu kuliko yale makubaliano tumefanya na.
Hata mizigo ambazo zinatoka Uganda, some of them are going transit, haziingii kwa local market, zingine zinapita zikienda, na tena hizi mzigo zinakuwa charged at the customs gate, na tena bado zinaingia katika market zinalipa cess.
Mwanamke akiwa ako na mtoto na anataka kupita hapa, kuna pahali ambapo anatakana awe na resting point ambapo sasa ambapo anaweza feed mtoto wake, mnyonyeshe mtoto.
Hatuna pahali ya kupumzikia. Kwa hivyo sasa nimewaomba waweze kutuwekea.
Na tukielekea katika sekta ya elimu ni kwamba serikali imetakiwa kuharakisha usambazaji wa vifaa vya mtaala wa elimu unaozingatia umahiri wa CBE katika shule za JS ili kuwawezesha wanafunzi kuendeleza masomo yao kwa ufanisi. Wito huu umetolewa kwa walimu pamoja na wanafunzi Kilifi baada ya kupokea mahabara kutoka kwa taasisi ya SEPO. Wamesema kifaa hicho cha kisasa kimewaondolea changamoto ya kutegemea mahabara ya shule jirani na kuwa kifaa hicho ni rahisi kubebeka au kinaweza kutumika katika maeneo tofauti tofauti. Aidha, wanawahimiza kuwa shule hizi zinapaswa kufaidika na vifaa hivyo na vifaa kama hivi ili kuboresha masomo kama somo la sayansi. Uwekezaji wa aina hii ni muhimu katika kuimarisha mtaala wa CBE na kuandaa wanafunzi kwa maarifa ya ujuzi wa karne ya 21.
Lakini sasa kuna wengine wenye wanaenda kwa art and sports science. Si eti kila mtu anataka kwenda, lakini kuna wengine wanaenda huko na anataka kwa animators. So kwa niaba ya shule tafadhali tuomba pia mlete computers, muendelee kutu provide and we will be thankful.
The government, we are coming in as school equipment production unit to make this equipment available to institutions of learning.
Na ihimiza serikali ihimize isambaze hivi vifaa katika mashule ili watoto wetu wapate kujifunza masomo ya STEM wafanye vizuri.
Na tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba waziri wa elimu Julius Ogamba amekanusha madai ya kuwa serikali inadaiwa shilingi bilioni 7.9 na wahadhiri wanaoendelea na mgomo chini ya makubaliano ya kazi maarufu kama CBA mwaka 2017-2021. Akizungumza hapo jana mbele ya kamati ya bunge, Ogamba amesema kuwa kwa mujibu wa tume ya mishahara na marupurupu nchini SRC, kiasi cha shilingi bilioni 7.2 tayari kimelipwa na kilichosalia ni shilingi milioni 624 pekee. Mgomo wa wahadhiri sasa umeingia wiki la tatu, hali ambayo imetatiza shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma kote nchini licha ya serikali kushikilia kuwa imetimiza wajibu wake kikamilifu.
The sum of 7.9 billion remains outstanding. This is in accordance to the unions. However, the Salaries and Remuneration Commission, on the other hand, has disputed these claims by the unions. SRC has advised that Kenya shilling 7.2 billion of the 7.9 billion claimed as outstanding has already been paid through normal annual salary increments, leaving a balance of 624 million only. The bone of contention is therefore this difference in interpretation that is a matter that is intended to be resolved amicably through objective discussions.
Na viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah wamewataka wakazi wa Ukambani kumuunga mkono Rais William Ruto na kuachana na siasa za upinzani, akisema kuwa hazina maendeleo yoyote. Akizungumza huko Emali, Kibwezi Magharibi, katika hafla ya kukabidhi rasmi eneo la ujenzi wa barabara ya Emali Ukia, viongozi hao walisema kuwa mradi huo ni ushahidi tosha kuwa Rais William Ruto anaendeleza Ukambani. Barabara hiyo ya kilomita 20 itakayogharimu shilingi bilioni 1.1 inatarajiwa kuinua uchumi wa eneo hilo. Aidha, viongozi hao wanasema ni wakati wa Ukambani kulipa tendo hilo na kumuunga Rais William Ruto na kukataa siasa za mgawanyiko.
Barabara ya Emali Ukia akasema
Sasa sisi tumekuja na barabara ya Ukia Emali, si tumekuja na mambo ya settlement scheme ya Kinyona title deeds za hawa wazee, si tumekuja na mambo ya affordable housing na soko. Sasa mtasikiza hawa ama mnataka watu ya maendeleo jameni?
Badala tuende kwa serikali tueneze kwetu, mwingine anakuja kutuambia vile tunafaa kukaa nje ya serikali. Hiyo shetani ishindwe, na nyinyi nawaomba sana watu wa Kibwezi, shikilieni MP yenu.
Na mtazamaji, Wizara ya Utumishi wa Umma imezindua shughuli za kuhifadhi mazingira kwa kuunda zoezi la upandaji miti katika klabu ya utumishi wa umma jijini Nairobi, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya siku ya mazingira yatakayoadhimishwa hapo kesho Oktoba 10. Zoezi hilo lililoongozwa na Peris Bosire, katibu wa huduma za ushauri katika wizara hiyo, ambaye amesisitiza kuhusu umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika juhudi za kuimarisha mazingira. Aidha, Bosire amewahimiza watumishi wote wa umma kote nchini kuonyesha dhamira ya kweli kwa kupanda miti katika maeneo yao ya kazi na majumbani mwao. Hatua hii ni sehemu ya mikakati ya serikali ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Already, the State Department for Public Service and Human Capital Development has planted 2,000 trees. This is not only for purposes of meeting our targets in the performance contract, but it's also a call that has been made by His Excellency the President to plant 15 billion trees within a specific time frame so that we can be able to green our country.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za Wizara ya Utumishi wa Umma, niruhusu nipate pumziko fupi kisha tujitose viwanjani. Karibu tena. Klabu ya volleyball ya Chema itashiriki kwenye mashindano ya awamu ya 26 ya kimataifa ya kumbukumbu ya aliyekuwa Rais wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere ambayo yataanza hapo kesho Oktoba 10 hadi 14 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kocha mkuu Jeremiah Mkopi alikitaja kuwa kikosi chenye nguvu cha wachezaji 14 kikiongozwa na Mathias Kemboi na Peter Kamara. Mashindano hayo yatakuwa mtihani mkubwa wa klabu ya volleyball ya Chema ambayo imepandishwa daraja hadi ligi ya kitaifa shirikisho la mpira wa volleyball nchini Kenya, ikiashiria hatua kuu katika kuimarika kwa kasi kwa klabu hiyo. Aidha, Mkopi anasema safari ya Tanzania sio tu ya mashindano bali pia ni njia mwafaka ya kuboresha mbinu kabla ya ligi kuu ya taifa.
Third pre-season tournament we are going, and the experience I've had on the other side, I think it's going to help the team. I'm a middle blocker.
It will be the third international trip we are getting out of Kenya in the pre-season. It also gives me a good platform for my players, let's to gel together and see how we are going to play when the league starts.
Na mtazamaji, kwa upande wa wanadada Harambee Starlets nao wameimarisha maandalizi yao ya klabu ya mechi ya kufuzu kwa kombe la taifa la bingwa Afrika kwa wanawake mwaka wa 2026 dhidi ya Gambia. Kenya itamenyana na Gambia ugani Nyayo hapo kesho saa 12 jioni. Kisha baadaye watasafiri kwa mechi ya marudiano ya baada siku 4 baadaye katika uwanja wa Stade Dio nchini Senegal ambapo Gambia watakuwa wenyeji. Mshindi wa mechi hizo mbili atafuzu kwa kombe la mataifa Afrika kwa wanawake mwaka 2026.
Naweza shukuru God kwa kunipa hiyo opportunity kwa first time yangu ya kwanza kuingia senior team, juu si rahisi, lazima work hard na ujibelieve na ukuwe na confidence ndio uweze kupata hiyo opportunity.
Tulikuwa hapa last time I was in the under 20 team, that was in 2023, and when we played against Cameroon, coach told us that guys, go back there, work hard, mpatie call up ya senior team, and mkifika hapa senior team muonyeshe what you can have.
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Ungana nasi kwa taarifa hizi na zingine saa 2 usiku. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.